Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ahlihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala alipomsifia akasema, innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama siku hii ya leo kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala nitakuwa na anwani ya mada yangu inayosema mardhi daisik. Mardhu daisik, yani maradhi ya diski. Maradhi ya diski ndiyo anwani yangu leo hii. Na mtu anaweza akajiuliza diski ni nini? Diski ni inapatikana katika uti wa mgongo wa mwanadamu. Lakini pia diski inapatikana baina ya fundo moja na fundo lingine. Kati ya fundo na fundo hapa katikati ndipo panapopatikana diski ya uti wa mgongo. Kwa hiyo diski na zile fundo zile kwa muunganisho wake wa pamoja na kupatikana ule muungamano wake ndipo panapokuja kutengeneza ule uti wa mgongo kwa ujumla wake wote, na kila mwanadamu anao uti wa mgongo. Na leo hii ndio naelezea diski katika uti wa mgongo. Sielezei uti wa mgongo, naelezea diski katika uti wa mgongo, matatizo na maradhi yake yanayoweza kutokea. Wapo ndugu zetu ambao tayari wanasumbuliwa na diski za uti wa mgongo. Wapo ndugu zetu ambao hata ukaaji wao imekuwa ni shida sana, kwa sababu hawawezi kukaa kwa sababu diski za uti wa mgongo zimekwisha feli. Wapo watu ambao wanashinda wamelala kitandani tu, hawawezi tena kuinuka kwa sababu diski za uti wa mgongo zimekwisha feli, manake mgongo hauna kazi tena yani. Kwa yeye amekuwa ni wa kulala, akitaka kuinuka labda ageuzwe ubavu wa kulia, ageuzwe ubavu wa kushoto. Wallahi ni mtihani sana. Allah tabaraka wa taala atutangulie mbele katika maisha yetu ya hapa duniani hadi kuja kumkuta na kukutana naye subhanahu wa subhana tukiwa katika hali ya khalis mina shirki, tukiwa tumekhalisika na shirki za kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa maradhi mara nyingi sana yamekuwa akiwapelekea watu wengi sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana. Leo nakupa hili, lichukue kwa mikono miwili kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, na nitakuelekeza ni mimea gani ambayo utaweza kwenda kuitafuta huko, edha madukani au mashambani au masokoni. Katafute uweze kufanya michanganyo hiyo na kumtibia ndugu yako anayeumwa maradhi ya diski. Na kabla sija kuacha hivi hivi, kwanza nikujulishe darsa langu leo hii au hiki kipindi changu kitaendeshwa na mwanachuoni anayeitwa Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibb Shaabi. Fanya marejeo katika kitabu hicho, utaona namna gani mwanachuoni huyu namna gani alivyoelezea kwa mapana na marefu. Na mimi yapo baadhi ambayo nimeanukuu kwake na leo hii nakufikishia kwako tu yanayoelezea diski katika uti wa mgongo wa mwanadamu. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anaweza kusema diski, kwamba ile diski ya uti wa mgongo. Anasema yuadu min halati sihiyya allati tadullu ala wujudi mushkilati ma fi al-arqas almawjudati baina alfaqarati allati tatajama'u min ajl takwini al-umud alfiqari. Jasim Muhammad Jandal, mwanachuoni huyu doktori wa tiba za sunna, anaanza kusema wapo watu wamekwisha poteza afya zao, wapo watu wamekwisha poteza uwezo wa miili yao na kuweza kufanya shughuli za aina mbalimbali kwa sababu ya mushkilati, ya mishkeli mbalimbali, ya matatizo mbalimbali yaliyotokea katika miili yao, ambayo mwanzo wa tatizo hilo la matatizo hayo ma fil arqas, yanatokana na arqas. Arqas nini? Nitakuja kuambia. Na hii arqas anaielezea maujudatu baina alfiqarati, ambayo ni arqas inapatikana baina ya fiqarati. Fiqarati ni vile nini tunasema ni kama vinundunundu ambavyo vilivyopo katika uti wa mgongo wa mwanadamu. Uti wa mgongo wa mwanadamu una nini zile nundunundu. Sasa nimekosa Kiswahili chake haraka haraka, lakini inshallah nitakuja kuelezeni. Kwa hiyo baina ya kinundu kimoja kile nini kimoja kile kipingili wa mashallah, pingili, yani zile pingili za uti wa mgongo. Sasa baina ya pingili na pingili, yani hii hapa ni pingili na hapa ni pingili. Sasa hapa katikati hapa ndio panapopatikana kitu kinaitwa kitaalamu inaitwa arqas. Sasa na hii arqas ni kivipi? Yani anasema allati tatajamau min ajli takwini umudul fiqari. Kwa hiyo kwa mkusanyiko wa hii arqas na hizi pingili kwa upamoja wake ndizo zinazotengeneza muundo mzima wa ule uti wa mgongo. Sasa nisikilize vizuri ili uweze kuja kuiona hii diski ni kitu gani kilichopo kinachoweza kumfanya mtu akalala kitandani, kuinuka asiweze, kusali asiweze, kutembea asiweze, kucheka, yani kila kitu, yani akawa ni mtu wa kufanyiziwa. Kwa mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anaendelea kusema, anasema aljajir bil ilmi, yani maajabu ya kielimu inasema hivi: ana al-arqasi almawjudatu baina alfiqarati tahtawi ala madati fi wastiha shabihu ma'an bilmadati alhilamin. Mwanachuoni anasema hivi, hizi arqas ambazo nilizokueleza kwamba zenyewe zinapatikana baina ya nini zile vile vifundofundo vile, yani pingili zile, baina ya zile pingili pingili katikati mwake zile ndizo hizo arqas. Anasema hizo arqas ambazo zinazopatikana baina ya zile pile pingili pingili, ndani mwa zile arqas ndani yake sasa kunapatikana urojo urojo ndani ya zile arqas, na zile zimekaa kama vibangili fulani hivi, baina ya pingili na pingili hapa katikati kumekuwa kama kuna muundo wa kibangili fulani. Sasa kile kibangili kwa ndani yake sasa mwanachuoni anasema kunapatikana urojo urojo. Ule urojo urojo unafanana sana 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 na urojo urojo unaoitwa kitaalamu unaitwa hilamin, kwa lugha ya Kiarabu. Kisha anasema wa ama hiyo ni ndani ya ile akras, ambayo ndio ninayokuelezea ile, kwa ndani yake kunapatikana urojo urojo. Sasa wa ama juz'ul khariji, sasa nje ya hiyo arqas, sasa kwa nje yake sasa anasema min alqarsi, anasema fahuwa yatakawanu min alghadrufi allayfi mas'ul ala muhafadhati ihtiwaihi ala jilli. Anasema nje kunapatikana sasa hii bangili sasa imetengenezewa ugumu madhubuti, yani ni mfupa ambao ni madhubuti, umetengenezwa kwa muundo wa bangili, ni mfupa madhubuti sana sana sana. Huo mfupa nao sasa ambao wenyewe ndio masuli ambao ndio umebeba wadhifa, yani wadhifa wa kuunganisha pingili hii ya juu na pingili hii ya chini, ili hizi pingili zisiweze kuachana, yenyewe ndio kiunganishi maalum. Sasa basi kama ndio kiunganishi maalum ili kuto kufanya ile jili. Jili ni kama kijindoano fulani kilichopo ndani ya ile akras yenyewe, kijindoano ambacho kimekamata ile pingili ya juu na ya chini ili zisiweze kuachana. Na ndipo mwanadamu anaweza akainama, akainuka, yani akafanya vyovyote anavyoweza kufanya, ule uti wa mgongo unakwenda na kubinuka na yani kama kawaida jinsi utakavyotaka. Ukienda kushoto, ukienda kulia, uti wa mgongo unakubali, kwa sababu hii akras hapa katikati kuna ule urojo urojo ambao unaolainisha ya kuweza kukupindua pindua na kadhalika. Lakini pia zile nati zile ambazo zimeshikilia nini hii pingili ya juu na hii pingili ya chini ambayo inafanya kwamba zisiweze kuachana. Sasa basi mwanachuoni huyu anaendelea kusema fa fi halati tamazzuq au inqisami juz'ul khariji indaha sayakhruju hadha aljilli. Sasa nasema kama pakitokea mchuniko kwenye hii sasa akrasi ile ninayokuelezea hapa katikati, baina ya pingili na pingili, hapa katikati hapa kuna kile kama kijibangili kile. Kama pakitokea mchubuko au shida fulani, maana yake tunasema Pataenda kutokelezea, pataenda kuachia ile jili. Ile jili ndio ile ndoano, ile mkamato wa kukamatilia hii pingili ya juu na hii pingili ya chini, ili kwa mshikamano huo ikaweza kutengeneza ule uti wa mgongo. Sasa ile pingili ikiweza kuachia, akras ikiweza kuachana na ile pingili ya juu au ya chini, maana yake patatokea matatizo. Kwa hiyo anasema wa hadha ma yu'rafu bidiski, anasema kitendo hiki sasa kikitokea ndipo panapotambulika kwamba hiyo ndiyo diski. Hiyo ndiyo diski. Kitendo hicho kikitokea ndipo inapotokea maradhi ya diski au tatizo la diski. Kwa hiyo utakapomsikia mtu yoyote anasema diski anaumwa maradhi ya diski ya mgongo wake imeachia, diski ya mgongo wake ina matatizo, hii maana yake ni kwamba ile akras ambayo ni ya katikati imeachana na ile pingili ya juu na pingili ya chini. Kwa hiyo ule uti wa mgongo maana yake unakuwa unajiendesha wenyewe bila kuendeshwa na mwanadamu kama jinsi anavyotaka. Haya ni maelezo ya kidaktari ya wana wazuoni ambao wamezama katika tiba za sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hata hivyo wakaweza kuelezea ni namna gani ya kuweza kumtibia mtu huyu ambaye sasa diski ya mgongo wake imekwisha poteza mwelekeo, na wakaeleza mimea aina mbalimbali ambao unaweza ukaitumia mimea hiyo na ikaweza kukuondoshea tatizo lote la diski katika uti wa mgongo. Ikhwan, ndugu zangu, na mimi bila shaka kama jinsi imekuwa ni kaida yangu sikuyaeleza maradhi kwa jinsi ninavyoyafahamu mimi kama mimi, lakini bado napitia kwa wana wazuoni madaktari bingwa kabisa wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna gani wao wameelezea na namna gani wao walivyokuwa wakitibia huko kabla, na mimi zile tiba za kikabla huko na kuleteni kisasa ili muendelee kuondosha matatizo katika afya na miili yenu. Kwa hiyo nikakukusanyia mkusanyo ambao wa mimea ambayo imeelezwa kitaalamu na mimi nikaiweka katika package hii. Hii inaitwa diski ya mgongo. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka diski ya mgongo, diski ya mgongo. Hii itaenda kukutibia tatizo la diski la mgongo, lakini pia itaenda kurudisha ule uwezo wa pingili kwa pingili zikaweza kuungamana, kwa sababu kiunganishi hapa katikati inaitwa akras, ambayo ndani yake ina urojo urojo ambao unakufanya wewe uweze kuwa vizuri katika maisha yako mazima. Hii iko hapa. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunaweza kumwomba na akatuondoshea hali hizo. Kwa hiyo hali hiyo inapoweza kutokea kitaalamu inaitwa alqarsu almumazzaq au alqars almunzalaf, yani ni slip diski, yani ni diski ambayo iliyopinda au diski ambayo iliyoteguka katika ule uti wa mgongo. Yani kile kikamatilio cha pingili na kwa pingili tunasema kimechomoka au kimelala au kimepinda. Hiyo ndio inaitwa diski ya uti wa mgongo, na hii ni wengi sana inawasumbua sana katika maisha yao. Kwa hiyo hii ni dawa ya unga yenye muundo wa poda ya mimea kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume amesema kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake mtu huyo anapona kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo itakutibia diski hiyo ya mgongo, itakutibia maumivu ya mgongo, itakutibia pingili hizo za mgongo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, hii ni sehemu ya kwanza ya tatizo la diski katika uti wa mgongo wa mwanadamu. Wiki ijayo, siku nyingine, nitakuja kuelezeeni sababu zinazopelekea mtu diski yake kupoteza mwelekeo, diski yake kulala au kupinda, na vile vikamatilio vyake vya pingili kwa pingili vikaweza kuwa kama vimeachia, na hatimaye mtu huyo akawa ni mtu tu wa kulala tu mwanzo mpaka mwisho. Na hata vile umeme wake katika mwili pia unaweza ukapotea, na baadhi hata ya viungo vingine vinaweza vikapooza na kadhalika, kwa sababu tu ya diski Ya uti wa mgongo. Kwa nitakuja kuelezeni wiki ijayo sababu zinazopelekea mtu kupatwa na tatizo la diski la uti wa mgongo, lakini pia nitakuja kuelezeni mimea ambayo inaenda kuondosha tatizo hilo, ambayo mimea hiyo na mimi nimeiandaa katika package hii. Lakini kama utaitaka kwa baada ya kuiona hii clip ya kwanza, basi tu niambie mwanangu Sheikh Hamis Suleimani, kiukweli mama yako amelala ndani, baba yako amelala ndani akiwa taabani sana kwa sababu ya hiyo diski ya uti wa mgongo, na mimi nahitaji hiyo dawa mwanangu, nitaipataje? Mimi nitakuelekeza namna gani unaweza kuipata, ikiwa ni hapa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi au huko nje ya nchi, basi tutaweza kukufikishia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Inshallah niishie hapa, nikuage, tukutane wiki ijayo kwa kuendeleza kuifahamu diski na tiba yake. Niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.